Moja kati ya story ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii hapa ambayo inamhusu Harmonize. Tunafahamu Harmonize kwa sasa anafanya kazi zake yeye mwenyewe, na kitu kizuri zaidi ni kwamba Harmonize amekuwa anapata nguvu kubwa sana kutoka kwa mashabiki, na Harmonize anazidi kuingia kwenye headline, watu wanamzungumzia sana. Ukiingia kwenye kurasa na page tofauti tofauti za Instagram unakutana na Harmonize, unakutana na stories za Harmonize, unakutana na vitu vingi sana vya Harmonize. Harmonize jana alikuwa Mwanza na aliweza kufanya show fupi mbele ya Rais John Pombe Magufuli, lakini kabla ya Mwanza alikuwa zake Fiesta. Story inaanzia hapo na ni moja kati ya story ambayo imetrend sana na ni moja kati ya story pia ambayo imezungumziwa sana. Aliweza kufanya show yake Fiesta ambayo ilikuwa ni show kubwa, show ambayo imezua utata mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ambayo show pia ambayo imeleta ugomvi mkubwa sana, kila mmoja amekuwa akizungumzia. Sasa mambo yamezidi kuonekana wazi kwamba upande wa pili na upande mwingine huu kumekuwa kuna bifu nene ambayo haiwezi kuzuiwa. Yaani ni ugomvi ambao ukweli kwa sasa unazidi kuonekana wazi kabisa kwamba WCB na Clouds Media wana ugomvi mkubwa sana. So baada ya Harmonize kuweza kufanya ile show, wakati anaimba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea pale katikati. Kama unakumbuka kwenye nyimbo yake kuna kipande anasema uno la Chibu lilimtoa Zari, umeona kile kipande bwana amekikata, hajaimba. Yaani ni kitu ambacho kiukweli watu wamejiuliza kwa nini Harmonize hajaimba. Watu wametukana, watu wametoa comment nyingi sana, watu wamezungumza ya kwao mengi sana, lakini nikaona sio kesi. Kwa nini sikusogezee sababu za kwa nini Harmonize hajaimba kile kipande? Na unaweza ukawa tu labda unazungumza ufahamu vitu ambavyo vinaendelea. Kitu kimoja ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba kwenye biashara kuna makubaliano, na unapoingia mkataba na mtu labda wa kufanya naye kazi, kuna vitu ambavyo unavifanya kwa ajili yake, lakini nikukumbushe tu, unapoachana naye pia kuna vitu ambavyo inabidi uviache kwake. So kumekuwa kuna hiki kitu ambacho mashabiki wengi wamekuwa wakikizungumzia sana kuhusiana na Harmonize kushindwa kuimba kipande cha Uno la Diamond Platnumz ambaye lilimkondesha Zari. Ni kipande ambacho aliweza kuimba kwenye nyimbo yake mpya ya Uno. Kwenye tamasha la Tigo Fiesta, hicho kipande alikibadilisha na kuimba vitu vingine kabisa ambavyo viliwafanya watu wapige kelele as I told you. So ukirudi nyuma ni kwamba Clouds Media Group, yani Clouds FM na show yao ya Tigo Fiesta, moja kati ya show kubwa sana ambayo imekuwa ina ugomvi mkubwa sana, ni kwamba hawana maelewano mazuri na Diamond Platnumz. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinamhusu Diamond Platnumz ni kitu ambacho hakipaswi kuonekana mbele ya Clouds Media Group. Kwa hiyo kitu ambacho alikifanya Harmonize ni kutimiza tu matakwa ambayo amepewa na Clouds Media Group kwamba tunakuomba upande kwenye jukwaa letu, lakini usiimbe kitu chochote ambacho kinamhusu Diamond Platnumz. Na yeye pia kwa sababu tayari alishajiondoa kwenye record label ya WCB, amefanya hivyo kama ambavyo inatakiwa. Je, unategemea Diamond Platnumz na kitu gani ambacho anaweza kukizungumza kutokana na kuona mstari ambao umesikika kwenye nyimbo ya Harmonize lakini kwenye show hajauimba? Ni kitu ambacho mimi nataka nikueleweshe tu kwamba hayo ni makubaliano na hiyo ni brand na hizo ndizo biashara ambazo kwa sasa hivi zimekuwa zikifanywa. Yaani haiwezekani kabisa mtu kwenye biashara yako akakutaja wewe. Yaani ingekuwa ni kitu kibaya zaidi ikiwa Harmonize angemtamka Diamond Platnumz kwenye jukwaa hilo, ingeshusha brandi ya Tigo Fiesta. Na story ambazo zilikuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Tigo Fiesta kutokujaza. Watu wengi sana wametoa comment, kila mmoja amezungumza ya kwake kuhusiana tu kwamba hawakujaza na vitu kama hivyo. Na kiukweli ukiangalia saizi bwana, ugomvi umekuwa mkubwa sana sana, na ugomvi umeletwa na Harmonize kiukweli, ukatae ukubali. Harmonize ameleta ugomvi kwa sababu Harmonize wakati yuko kwenye record label WCB kulikuwa hakuna upinzani mkubwa kiasi hichi, lakini baada ya Harmonize kuweza kujiondoa kwenye record label ya WCB, upinzani umeonekana kuwa mkubwa sana, na huu upinzani unatokana na nguvu ya Harmonize. Harmonize amekuwa na nguvu kubwa sana ambayo inawafanya watu wengi washindwe kuelewa ameitoa wapi, na ni kitu ambacho pia watu wanasema Harmonize anamuumiza sana kichwa Diamond Platnumz. Kwa upande wako wewe unahisi ni kweli Harmonize anamuumiza kichwa Diamond Platnumz na ni kitu ambacho kinamfanya Diamond Platnumz aendelee kuhangaika, aendelee kutoa madongo yake, kuzungumza mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii? Je, kwa upande huo wewe unahisi ni kweli Harmonize saizi amekuwa tishio sana kwa Diamond Platnumz mpaka kunatokea picha za hivi, kunatokea maneno ya matusi, ugomvi mkubwa? Nataka uniambie hapo chini kwenye segment ya comment. Lakini kitu kingine ni kwamba Harmonize kwa sasa anazidi kufanya vizuri zaidi. Amekuwa akitembea na Rais John Pombe Magufuli na tumtegemea Harmonize kumuona kwenye kampeni za 2020. Mungu akitujalia tunaweza tukamuona Harmonize Akiwa anaperform kwenye jukwaa la CCM, kwa sababu ana nyimbo yake nzuri sana ambayo alifanyia remix kwa Ngwaru Remix, ambayo imeendelea kutrend na watu wanaifuatilia sana na watu wanatamani zaidi kumuona Harmonize akifanya vizuri. Kiukweli tunaweza tukaongea maneno mengi sana kumuhusiana na Harmonize, na kitu ambacho watu wanatamani kukiona pia ni kwamba ukaribu ambao unaonekana saizi wa Harmonize na Clouds Media Group, amekuwa akipewa support kubwa sana. Kwa hiyo kuna kitu hapa ambacho kimewafanya mashabiki wajiulize sana. Kwa hiyo Harmonize hato perform tena kwenye jukwaa la Wasafi Festival, yani ndio basi tena Harmonize na WCB ndio imeisha hiyo, haiwezi kutokea tena. So ni story ambazo watu walikuwa wanatamani kufahamu kuhusiana kwa nini Harmonize hajaimba kipande ambacho kilikuwa kinahusiana na uno la Zari, uno la Diamond Platnumz, hajamuimba kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya branding, kwa sababu ya biashara, na biashara ambayo kiukweli Clouds Media Group pamoja na Wasafi TV ambayo inaonekana ipo, na ugomvi kwa sasa hivi kama nilivyokuambia ni mkubwa sana, unazidi kuonekana waziwazi kabisa. Yani ile zamani ilikuwa ni chini chini, ila sasa hizi ni waziwazi. Na kuna moja kati ya comment ambayo nimetamani na mimi wewe uifahamu ni kuhusiana na kwamba watu wanadai kwamba ugomvi huu saizi umekuwa mkubwa kutokana na kupoteza maisha kwa Ruge. Baada ya Ruge kupoteza maisha yake, rest in peace, saizi watu wamezidi kugombana, watu wamezidi kuonyeshana mabavu. Yani kumekuwa hakuna kiongozi tena ambaye anaweza akamwambia mtu kaa kimya, acha kuongea hiki, usiposti hiki. Unajua, yani Ruge alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye anafanya mambo yake bright sana. Ukiangalia saizi ukurasa wa Instagram wa Diva the Boss ambaye ni mfanyakazi wa Clouds Media, amekuwa akitoa madongo tofauti tofauti, vijembe vingi sana vimekuwa vikitolewa, yani kila kukicha anaposti story, kila kukicha anaposti masuala ambayo yakitafsiriwa katika upande wa pili inaonekana wazi amewajibu au amewaponda wa upande wa pili, yani WCB. So mimi nafikiri kipindi ambacho Ruge yuko hai ilikuwa ni ngumu sana watu kuposti. Hata ukiangalia ukurasa wa Instagram wa Diva kipindi ambacho Ruge yuko hai tofauti na saizi. Akati kipindi Ruge yuko hai kulikuwa hakuna hizi pigo, hakuna hizi figisu figisu, hakuna ama ugomvi gomvi ambayo yapo, hakuna hivi vitu ambavyo ni vijembe ambavyo kwa sasa tunasema vinapeleka industry ya muziki pabaya sana. Mtu ambaye tunaweza tukasema mtu pekee ambaye amebaki kidogo hatujamuona akiposti haya maswala ni Bidazen ambaye kidogo tunamuona anafuata njia ya Ruge, lakini pia Adam Mchomvu na yeye hajihusishi sana na haya mambo, amekuwa akifanya mambo yake. Lakini kwa Diva the Boss imekuwa tofauti sana, kwa sababu amezidi kuonyesha chuki, amezidi kuonyesha kwamba anataka watu wagombane kabisa, na kiukweli itawafikisha watu pabaya, na kuna watu unaweza wakafanyiana mambo ambayo sio mazuri sana, kwa sababu kuna mashabiki ambao wanawafuatilia na wanatamani kuona kitu gani ambacho kitatokea. Kwa unapozidisha sana chuki, unapozidisha sana kuposti labda vitu ambavyo vinakuwa negative kumuhusu mpinzani wako, kuna chuki ambayo inatengenezwa, na hata kwenye maisha halisi unaweza ukashangaa mtu kakuchukia, mtu akupendi tena, mtu anakupa maneno ya ajabu. Kwa hiyo kiukweli inabidi tujifunze kutokana na vile vitu ambavyo vinaendelea kutrend kwa wewe ambaye labda unatamani kufika kwenye level fulani hivi ambayo haujafika. So story kama hii ambayo nimekusogezea ni kuhusiana na Harmonize kuweza kushindwa kuimba vipande ambavyo alitaja jina la Diamond Platnumz, na kwenye show ya Tigo Fiesta akashindwa kuimba kabisa hiko kipande, akaamua kubadilisha hiyo line na kuimba katika engo tofauti. Ni moja kati ya kitu ambacho kimetrend na watu walikuwa wanatamani kufahamu kwa nini hakufanya hivyo, kwa nini Harmonize amebadilisha na nini. So sio kwamba Harmonize ana chuki na Diamond Platnumz, ila ni kwa sababu ya branding, kwa sababu ya biashara za watu. Amezikuta biashara za watu, anachotakiwa kufanya yeye ni kuperform na kuwapa support. Kwa hiyo ikiwa unaambiwa hapa upasi kunywa Pepsi kwa sababu wewe ni ambassador labda wa kinywaji kingine, basi unatakiwa ufanye hivyo, unywe kitu ambacho unatakiwa kunywa ili tu uweze kufanya kazi na watu. So ni moja kati ya story kubwa sana. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye hauja subscribe, unaweza kubonyeza neno ambalo la subscribe ili kuendelea kupata update zote kali ambazo sisi tunakuletea.